Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, popote pale ambapo unafuatilia chaneli hii ya Yerusalemu TV ndani ya YouTube, nikiwa napatikana katika nchi hii ya Tanzania. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani, tukiendelea kuitengeneza nyikani njia kuu ya Bwana Mungu wetu na tukinyoosha mapito yake. Maana kila bonde litajazwa na kila kilima na kilima kitashushwa, na pale ambapo umepindishwa usipate kuijua hiyo kweli, basi hiyo kweli uijue na ipate kukuweka huru. Basi moja kwa moja, kabla sijaingia kwenye kipindi cha leo, basi na tuombe. Baba Mungu, ninakushukuru, ninasema asante kwa kumfanikisha msikilizaji na mtazamaji hata kufika tena tarehe kama hizi tukiwa tunamaliza mwaka 2024. Ninakushukuru pia kwa Roho wako Mtakatifu ambaye pia amekuwa sehemu ya mnenaji kupitia kinywa hichi tangu tulipoanza vipindi kadha wa kadha katika mtandao wa kijamii, na nikiwa na msii Roho Mtakatifu apate kuwashuhudiza watazamaji na wasikilizaji juu ya kile ambacho Mungu akinena ndani ya vinywa vya watumishi wake kupitia Roho Mtakatifu, kwa maana yote ambayo Mungu Roho Mtakatifu anayanena yote yameujaza moyo wa Mungu. Ninakushukuru kwa maana hata sasa Mungu uko kwa ajili ya kumsaidia mtazamaji na msikilizaji huyu kupitia Roho wako Mtakatifu akuelewe, na pale ambapo amepindishwa asijue kweli, basi hiyo kweli kwa siku ya leo kulingana na kipindi ambacho pia umenipatia aijue hiyo kweli na hiyo kweli ipate kumweka huru. Amina. Basi mtazamaji na msikilizaji wangu, popote pale ambapo unanifuatilia, niweze kuchukua nafasi hii kuweza kusema tarehe 24 Mungu aliweza kusema na mimi pia kwa habari ya watu wanaojiandaa kwa ajili ya sikukuu. Na hiyo sikukuu kwa duniani imekuwa maarufu sana, ambayo wanaita Christmas. Lakini nikakwambia kwamba Mungu amenipa ujumbe unaoeleza kwamba anazichukia sikukuu zenu, anazidharau na hapendezwi na makutaniko yenu ya dini. Lakini bado baada ya sherehe hizi zilizofanyika na baadhi hata wengine waliopata ujumbe huu, nafikiri bado waliyasikia, labda wengine wakayatendea kazi ama wengine wakayapuuza, na wala kwa namna moja ama nyingine wakaendelea labda na hizo sikukuu, na ili hali Mungu amenena kwamba anazichukia. Na hata kama mtu ameweza kuzifanya ama kuzitenda au kuzitekeleza kwa namna moja ama nyingine, je, zimefanyika katika utukufu wa Mungu? Na kadhalika. Tayari Mungu alikuwa samahani ndugu msikilizaji, tunaona kwamba Mungu aliponipa ujumbe huu, lengo lake ni kwamba kila mmoja atambue kwamba kuna watu wanaadhimisha kitu kisichokuwa Mungu, na huwezi kutekeleza kitu, huwezi kufanikisha jambo ambalo umelidhamiria ndani ya moyo wako kwa habari ya Mungu, na wakati tayari alinipa ujumbe nikufikishie msikilizaji na mtazamaji na watu wote ulimwenguni kwamba jambo hilo analichukia na hapendezwi na hizo sikukuu. Lakini bado hajaendelea, hajanyamaza. Amenipa tena ujumbe baada ya tukio hilo kufanyika. Akasema, Bwana akasema, tafakarini. Huu ni ujumbe alionipa kwamba mmemuelewa ama mjamuelewa. Basi kwa hili ambao mtapata ujumbe huu tena wa pili baada ya ule wa tarehe 24 anaochukia sikukuu zenu. Hii ni tarehe nafikiri kama tarehe 28 hivi ya huu mwezi wa 12 mwaka 2024. Ameweza tena kunipa ujumbe, na huu ujumbe alionipa, Bwana asema tafakarini Wakristo, tafakarini Wakristo. Kwa nini siku za sikukuu mnazozifanya zinaambatana na matukio mabaya? Asema tafakarini enyi Wakristo, kwa nini sikukuu mnazozifanya au zinazofanyika zinaambatana na matukio mabaya? Je, kuna chochote ambacho mwanadamu anaweza akawa anakitenda kwa nia njema kwa ajili ya Mungu, Mungu akaruhusu tukio lolote litendeke kwa kile ambacho mwanadamu anakitenda kwa wema na sio kwa nia mbaya? Hii ni tafakari ambayo kila Mkristo anayenifuatilia popote katika ulimwengu huu ya kupasa utafakari. Tumeona matukio mengi mabaya ya vifo kwa njia ya ajali, iwe za magari, iwe za mabasi, iwe katika maeneo ambayo pia sio rasmi Wakristo kuyaendea kwa kusema wanaenda kumwadhimisha Mungu katika maeneo ambayo yanautukanisha Ukristo kama mabaa, kadhalika vile vile kama kumbi au disco ambazo nao wamekuwa wakikabiliana na matukio, na hatuongelei kwa habari ya hii tarehe 25 tu ya mwezi wa 12 wa mwaka, matukio mengi yanayofanyika ndani ya sikukuu za Krismasi mabaya yanayoacha huzuni na simanzi kwa watu. Je, ni kweli jambo lolote Mungu ambalo ikiwa mmelifanya kwa moyo anaweza karuhusu baraka za Mungu ambazo mnazitaka mzipate katika kumwadhimisha yeye zinaweza zikaambatana na majuto? Mbona kuna kuwa na hali ya majuto kwa wasafiri wanaosafiri kutoka mkoa mwingine kwenda mwingine ili wakajumuike na familia zao kwa kudai kwamba wanaenda kumsherekea au wanaenda kufanya kumbukizi ya kuzaliwa kwake, yaambatane na majuto? Ni kweli katika safari hizo za majumuiko ambao Wakristo wengi mnasafiri kwa ajili ya kwenda kujumuika na familia zenu kwa ajili ya Bwana. Je, ni kweli mnafanya kwa ajili ya Bwana? Na ingekuwa ni kwa ajili ya Bwana, Mungu aliye hai ninayemfahamu kwa sehemu ninayemfahamu, hawezi kuruhusu jambo ambalo mwanadamu aliyemuumba analitoa kwa moyo wa kupenda, kwa dhamira njema, likaleta majuto au likaleta majonzi na simanzi ambazo tumeziona katika sikukuu, watu wakipoteza maisha ndani ya tarehe hiyo ya 25 na kabla ya tarehe hiyo 25.
Ninachojua tu Mungu huwa kama ni kwa nia njema na ya dhati, huwa anafanikisha. Yaani anawarahisishia, anawaunga mkono, anawapa na uwezo wa kulitekeleza kwa sababu anajua ni kwa ajili ya utukufu wake. Lakini kama sio hivyo, turudi kwenye somo la tarehe 24 ya mwezi wa 12, siku moja kabla ya tarehe ya Christmas. Alisema anazichukia sikukuu zenu, anazidharau na makusanyiko yenu ya dini, hapendezwi nayo Wakristo. Kwa hiyo kitendo kama hicho ambacho au neno kama hilo ambalo Bwana alilinena kupitia kinywa hichi, akishayatamka yote hayo, basi tambua hizo sherehe haziendi na mkono wa Mungu, hazisapoti kwa njia yote ile. Kwa hiyo moja kwa moja tunaona ni kwa jinsi gani ambavyo yale yanayotendeka au yanayoenda kwenda kutendeka, kwa maana Mungu huchunguza moyo wa mtu na kumlipa kadri ya matendo yake. Ndio haya tunayoyaona, badala ya baraka za urithi wa kitu chema, mnapokea ujira wa mabaya, mauti kwa njia ya ajali, kwa njia ya ndege, na hata kujikuta wengine wakiuana. Na sio hayo tu, hata katika kumbi hizo yakitokea maafa ya makanyagano, na kama tunavyoona bila kukosea, kati ya Kongo wakienda kupewa chakula cha msaada na huku wakikanyagana na kupoteza maisha. Sasa ndugu mtazamaji, watu wengi wanajificha kwenye kivuli cha kulitaja jina la Kristo ili kufanikisha matakwa yao au kufanikisha mambo yao kwa kivuli cha sikukuu ya Kristo, Christmas ya Yesu Kristo. Lakini mimi Bwana amenena nami ili ninene nawe kwa uthibitisho wa vifungu hivi vitakatifu nitakavyokusomea hapa katika kile kitabu cha Wakolosai, Wakolosai 3 mstari wa 17 unasema, na kila mlifanyalo, kila mtakalo kulifanya enyi wa Kristo kwa neno, yani lile ambalo mmelikusudia Wakristo kulifanya kwa neno la Mungu linavyoeleza, au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Hapa anatufunza nini? Kila mlifanyalo, kwamba hata hizo sikukuu zenu, kila mnalolifanya Wakristo kwa hiyo sikukuu lazima liwe limetokana na neno. Nasema kwa neno. Je, ndani ya Biblia Takatifu kuna mahali popote pameeleza kwa neno lake kwamba sherekee ama mfanye kumbukizi ya kuzaliwa kwake kwa neno? Yaani kuna uthibitisho wote neno ambalo limeagiza hayo, na hata kama mmetamani kuyafanya, ina maana ni kujipangia. Lakini anakuambia kwa kila mlifanyalo kwa neno, kwamba kila mnalolifanya ambalo neno limeagiza mlifanye, lifanyeni kwa nini? Katika jina la Bwana Lakini je, ni wapi pamezungumzia kwamba siku ya kuzaliwa kwake Kristo watu wafanye sherehe, watu wafanye sikukuu, au tumejiamulia? Na hata kama mtu ameamua kwamba ngoja tujiamulie kufanya haya, kwa sababu tu wanadamu wanaweza wakatafakari kama sisi tunaweza tukafanya sikukuu za kufurahia birthday ya kuzaliwa kwa watoto ama mtu mzima kufikisha umri fulani, yamkini mkatafakari tumfanyie na Kristo, lakini hakuna neno lililotoa agizo hilo. Na tunaona kwa nini ambavyo Mungu ameniagiza ninene haya, kwamba yote mfanyayo kwa neno ambalo limewaagiza mfanye na kwa tendo lifanyeni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na mkimshukuru Baba kwa yeye. Lakini tutaona katika Biblia inavyotueleza ni kwa jinsi gani siku pia ambayo alizaliwa Kristo dunia haikufurahi. Na utaniuliza kwa namna gani? Mfalme Herode pamoja na Yerusalemu ambao ndio hawa hawa wa Kristo walichukizwa. Biblia inatuweka wazi, walifadhaishwa juu ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Walijua anakuja kuleta mapinduzi, walijua anakuja kuleta neno la kuwabadilisha mwenendo ambao wao hawataki kuubadili. Na Herode akiona kwamba yamkini atakuja kuzaliwa mfalme ambaye ana kitu zaidi, ana ufalme ambao utakuwa una uamsho mkubwa zaidi, na kuona kana kwamba alikuwa apoteze ufalme, asijue ufalme wa Mungu ulikuwa ni si wa dunia hii. Hivyo tunaona kabisa kwamba watu wanajiendea, watu wanajiamulia, lakini amesema kila mlifanyalo kwa neno linavyotoa maelekezo lifanyeni kwa jina la Bwana. Kwa tumeona hakuna neno linalosema sherehekeeni hiyo sikukuu ya Christmas ya kuzaliwa kwake Kristo, lakini linafanyika kwa kivuli cha kuwanufaisha watu kadha wa kadha katika biashara zao ambazo zinafanyika hiyo siku za kumzalilisha hata Kristo, na matendo yanayotendeka. Maana hapa anasema kila mlifanyalo kwa neno au kwa tendo. Mmeamua sasa kufanya, mmetoka katika maagizo, mmesikia neno lilivyosema, sasa mnalileta katika hali ya uhalisia wa mwili kwa matendo. Je, linaenenda sawa sawa? Mnaenenda sawa sawa na matendo ya huyu aliyezaliwa? Maana kilichozaliwa ni kitakatifu. Kwa siku hiyo, ili Mungu atukuzwe, lazima matendo yanayotendeka yamrudishie Mungu utukufu. Ndo uzinzi, ndo unywaji pombe wa kukithiri, mnasema mnafurahia, mnasherekea. Ndo utumiaji wa fedha mbovu kwa kuhakikisha kila mmoja ananunua vitu ambavyo pia ni vya utumiaji mbovu wa fedha ya Mungu. Kwa hiyo fedha inatumika kwa ajili ya kufanya anasa. Anasa. Kwa maana siku hiyo watu hata fedha watakayoitumia, mavazi watakayotumia kuyavaa siku hiyo ni ya kuuzalilisha pia Ukristo, ni ya kumtukanisha Kristo, ili hali kuna watu wanafaidika kwa jina la Kristo Kwa kuwazia watu mpaka nguo za uchi, kwa kuwauzia watu pombe ambazo pia zina uharibu mwili wa Kristo, watu wakinywa kwa viwango vikubwa sana, watu wakifanya makufuru ya viwango vikubwa kuliko hata siku nyingine zote mnazodai kwamba ni weekend. Uchafu mwingi sana ukifanyika. Kwa mfano wa nchi yangu ya Tanzania, nikiwa katika tafakari nikamuuliza Mungu, hivi kwa nini hii tarehe 25 mwezi wa 12 vibanda vya Coco Beach Dar es Salaam Tanzania mbona viliwaka moto, kama kweli hata wale wafanyabiashara na wale ambao wanaenda pale kwa ajili ya kujipatia vitu ambavyo ama chakula ama nini, kwa nini uliviwasha moto? Na kuna wengine watadai kwamba sio Mungu. Je, chanzo cha moto yote inayotokea kwa miaka hii kadhaa, mmejua chanzo chake? Bado Mungu anaongea juu ya nchi, kwa maana anatuambia kabisa wazi wazi katika hii Wakorinto wa kwanza 10:30 na ngapi na moja, Wakorinto wa kwanza 10:31 anasema, basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Kwa Mungu anajua kuna wengine wanaenda kula, wanaenda kunywa kama alipotokea hapo Coco Beach, lakini si kwa utukufu wa Bwana. Kwa maana hata mwingine anaponyanyuka ndani ya kiti chake ama ananyuka, vazi alilovaa ni aibu, ni aibu tupu. Na hapa anatuambia lolote mlapo mnywapo, fanyeni kwa utukufu wake. Lakini siku hiyo ndio makufuru, watu wanapika vyakula wanamwaga, watu wananunua mpaka pombe wanajimwagia, wanakufuru. Yaani ni vitu ambavyo vinafanyika pasipo kipimo, pasipo hofu ya kuwaza na kutafakari. Je, wasio wa Kristo wanatutafakari vipi sisi wa Kristo ambao tumeamua ama mmeamua kulitenda jambo hilo la kumtukuza Mungu wenu, lakini sio matukuzo, ni machafuko, ni fedhea. Kwa hiyo nachotaka tu kukueleza kwa nini matukio yana mabaya ya vifo na ajali za kukithiri yanatokea katika nyakati hizo. Yote ni kwa sababu mlapo mnywapo si kwa ajili ya utukufu wake. Matendo yanayotendeka hayaendani na huyo ambaye anakuambia tafakarini njia zenu na matendo yenu ili mbaki kuwa salama. Kwa unakuta usalama wa siku hiyo ni mdogo sana. Watu wakiendesha vyombo vya moto wamekunywa pombe, wakiwa na hali mbaya, wakitoka mikoa mmoja kwenda mkoa mwingine kudai kwamba wanamsherehekea. Lakini huko huko kuna baadhi ya wengine ndio wanaenda kutoa na kafara katika ukoo zao, katika familia zao, wakinadi kwamba wanafanya sikukuu, kumbe wakiingiza na mambo ya ushirikina, matambiko, wanazindika magari kwamba tumefanikishwa, wakijificha kwa kivuli cha Kristo. Hata wanafamilia wengine wanaojumuika pamoja na watu wanaofika kule, waliofanikiwa kimaisha, wamejenga nyumba mpya, wamenunua gari, wakifika na kuchinja hata mbuzi, kuchinja hata ng'ombe, Na huku zile damu wakimwaga kwenye hivyo vyombo vya usafiri ni uchawi. Kwenye maeneo ya nyumba hizo mpya ni uchawi. Havina ndani na kile ambacho wanakinena wanakitenda hiyo siku. Ndio maana Mungu akasema nazichukia sikukuu zenu. Na nikiwa naenda kuhitimisha, Wakolosai pia 3 mstari wa 23 wanena hivi: lolote mlifanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu. Hata siku wengine wanafanya kutoa misaada ya vyakula, lakini si kwa ajili ya Bwana, ni kwa sababu wanadamu wawaone kwamba tumewagaia mchele wale. Na huku Biblia inatuambia wazi, utoapo sadaka yako, hata mkono wako wa kushoto usijue ulichoshikilia katika mkono wa kuume. Kwa yote mnafanya kwa ajili ya wanadamu wawaone, wawatazame. Na mkirusha kwenye Facebook, Twitter, Instagram, Facebook, ili mtazamo na wanadamu. Kwa haya yote Mungu asema lolote mlifanyalo lifanyeni kama kwa Bwana. Je, hiyo sikukuu mmeifanya kwa Bwana? Kwa machafuko? Na kama ni kwa Bwana, kwa nini yatokee majanga makubwa haya? Kwa maana jambo ambalo linafanyika kwa ajili ya Bwana, Mungu anaweka mkono wake. Mungu analifanikisha. Mungu anawalinda watu ambao wanamtumikia kwa fedha zao, wanamtumikia kwa mioyo yao, kwa kuonyesha dunia itambue kwamba tunaye ambaye pia aliyezaliwa. Japo tunaona haijaandikwa kwamba mahali popote fanyeni sikukuu, kwa maana tayari wanadamu walifadhaika juu ya kile kilichozaliwa. Na nilisoma neno linalonena kwamba yeye ndo aliufanya ulimwengu ukapata kuwako, lakini hata wao ulimwengu ambao ulifanyika kwa yeye na ukawepo hawakumtambua. Hawakumtambua. Kwa wanafanya kitu mnafanya sherehe za yule msiyemtambua, japo tunajua watu wanafanya kwa sababu pia kuna baba wa dunia hii na kuna baba wa mbinguni. Kuna Mungu wa dunia hii ambaye ni Ibilisi Shetani. Ndio maana Biblia inasema na baba yao, tabia za baba yao ndio wapendao kuzitenda, maana alikuwa muongo, muuaji tangu mwanzo. Kwa labda mnapofanya na kuadhimisha mnasema Father, basi ni baba wa dunia hii. Kwa maana kila mnachokitenda amkitendi katika roho. Matendo yanayofanyika yafanyiki katika roho. Maana matendo ya roho, najua Kristo mnayatambua. Mnatambua ni upendo, furaha, amani. Siku hakuambatani tu furaha na amani, bali na misiba na mauti, utu, wema, fadhila, uaminifu. Siku hiyo hamna uaminifu. Ndio mambo ya ushirikina yanaendelea kufanyika kwa kivuli cha kwamba ni sikukuu. Mambo ya uzinzi yanaendelea kufanyika kwa hiyo siku. Uaminifu wa kumtendea yule ambaye anataka matendo mema haupo. Ndio maana katika kitabu cha waraka wa kwanza Yohana asema hapo mwanzo kulikuwako neno, na huyo neno alikuwa kwa Mungu, na pasipo neno hakuna kilichofanyika. Sasa kwa neno, kama neno la Mungu halijawaelekeza kufanya sikukuu hiyo, yanayofanyika ni mabovu ambayo yanapelekea Mungu ananyoosha mkono wake au anafucha uso wake, mnaangamia kwa ajali. Unakuta mataifa mengine Siku hiyo ndo wanapatwa na matetemeko, tsunami. Maanake vinavyofanyika pia kingo za pembezoni mwa bahari ni uchafu mtupu. Ujumbe huu ni kwako Mkristo popote pale duniani ulipo, na wewe ambaye hata sio Mkristo, tafakarini haya na muwaze upya, kwa nini tunapatwa na matukio mabaya katika sikukuu ambazo Bwana amesema nazichukia, nazidharau na sipendezwi na makutaniko yenu ya dini. Asomaye na afahamu neno hili ambalo Roho anena na kanisa. Baraka za Mungu huwa haziambatani na majuto, na kama kuna majuto ndani yake, basi tambua Mungu hayuko pamoja na hizo sikukuu. Amina.